Moto tulionao kwa kweli vijijini mwetu ni moto wa maajabu ajabu tu. Jina ni Amini Ahmadi Juma, mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Micheweni Chamboni kwa Joto. Mimi nimeitwa tu kwenye biashara yangu kule sokoni, nikaambiwa nyumba yako inaungua. Kwa bahati nzuri nilipokuja yamalizika kuungua. Kwa hiyo nikawa sina la kufanya, ila nashukuru kwamba wananchi pamoja na yote, lakini wananchi walishiriki kihali ya juu. Mimi nilikuja wako juu walio wengi sana, jambo ambalo lilikuwa ni hatari, maana ilikuwa moto wa waka sana. Hapo nikatafuta namba ya rafiki yangu nikampigia ili awapigie watu wa fire, zimamoto wale, ili waje, kwa sababu niliona kwamba hali ni ngumu sana, kwa si hatuwezi tukaiweza. Lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka walipofikia wao, basi nyumba ilikuwa watu washaiweza kuizima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyumba kuungua kwake thamani yake ni pamoja na nyumba yake huko juu, thamani yake iliungua kama vitu vya milioni 10, ila vitu vya kama shilingi 800,000 ndio vimeokolewa. Wito kwa viongozi na waomba wanisaidie tena, wasije nijengea makuti, maana hali yangu mbaya, nishakuwa moga wa makuti. Hii ni mara ya 4 kuingiliwa ni moto nyumba hii. Mwaka 2003 niliingiliwa ni moto mara 3, na ndio maana hadi kufikia leo hii mkajikuta nyumba bado ina makuti, kwa maana ilinidhoofisha kimaisha. Mwaka 2013 ilinidhoofisha sana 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 sana, lakini hata hivyo nikapambana hivyo hivyo. Lakini hivi mnavyoiona, nafikiri mnaiona kwamba makuti ni mapya. Kwa hiyo makuti haya yaliwezekwa karibuni tu hivi. Kwa hiyo wito kwa viongozi, narudia tena, wanisaidie msaada ulio nzuri ili nipate nifurahi. Chanzo kwa kweli kila mmoja ajua chake yeye. Mimi siwezi nikavijua vyanzo vyao, ila katika kijiji chetu au katika miji yetu shehia ya Chamboni na ya mjini, kwa kweli kunakuwa kuna moto wa maajabu ajabu. Maanake waje ukutia moto tu wawaka juu kule, hujui chanzo chake ilikuwa ni nini. Ila kwa hapa nilipokuja mimi niliambiwa kwamba kulikuwa na watoto ambao walikuwa wachezea chezea moto, sijui kama wakichoma nini wala nini pale, lakini sasa sijui kama hilo ni la uhakika, kwa sababu mimi nakuja moto ushakuwa juu. Lakini moto tulionao kwa kweli vijijini mwetu ni moto wa maajabu ajabu tu.
Jina langu ni F1362 Sergeant Ali Kasim Wali. Kwa kweli masuala haya yanapotokea, masuala ya moto, ni kwamba chanzo kikubwa kwanza inawezekana kwamba kigae ukikitupa kwenye paa inaweza kusababisha moto. Kwa hiyo wananchi tujihadharini sana katika kutupa vigae kwenye mapaa ya nyumba, kwa sababu kipindi cha jua kali inawezekana moto wakati wowote ukitupa kigae unatokea. Kwa hiyo tujihadharini sana na tuwe makini katika tunapofanya masuala yetu ya mapishi. Tunapofanya swala la mapishi tujihadharini sana katika kuangalia moto, kwa sababu kipindi hichi cha jua kali moto unaweza kutokea wakati wowote.
Na pengine sasa licha ya kutokea moto huu na hamjawahi kufika, kilichowakwamisha ni nini kutofika kwenye tukio hili?
Kutofika kwenye tukio au kuchelewa ni kwamba wao wanaunguliwa kwanza, wanazima, baadaye ndio wanawakumbuka zimamoto. Kwa zimamoto wako ndio wanawakumbuka pale wakati athari imeshatokea.
Lakini kuna tetesi ya kwamba mmeshindwa kufika kutokana na miundombinu ya ujenzi wa maeneo haya. Hii swala likoje?
Miundombinu kweli hilo ni swala ambalo kuwa halifichiki na halipingiki kwamba miundombinu ni mibovu, kwa sababu gari yetu haiwezi kutoka barabarani ikaja huku. Ina maana hata kama lile tukio limetokea tunapata usumbufu sana wa kutoka barabarani kuja huku, kwamba hatuwezi, gari yetu haipiti, kuna gari yetu ni pana na ni kubwa.
Lakini kufika kwangu mimi tayari hatua zishaendelea na nikapanda juu tukaendelea kuuzima, na tunashukuru tumefanikiwa kwa asilimia karibuni 100. Tumefanikiwa kuuzima bila wasiwasi na wananchi wameshiriki. Nafikiri vyombo vyote unaviona vimeungua ungua na nyumbani hakubakia kitu kabisa.
Jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa Albakari Kombo, mzaliwa wa Micheweni. Tulisikia taarifa ya moto, tupo makazini kwetu kule sokoni. Tulipotizama tukaona moto, moshi mwingi, tukakimbilia mbio. Tulipofika nyumba imeungua sana, moto ushashika na una spidi kabisa. Sasa tulipokuja kwanza tukafadhaika kidogo, maana moto ulikuwa Upo mkubwa. Kwa hiyo tukaita maji pale, tukarusha maji, tukurusha maji pale, tukarusha maji, moto ikawa uendelea kuwaka. Kadri tunaporusha maji uendelea kuwaka, lakini ndo hatima yake tukoweza, ila na nyumba kama vile imefikia vile.